Balaa, yani mtoto alivyokuwa mtoto mbichi. Malo, yani ni hapa mtoto mwenyewe.
Sema hapo nini mwanangu?
Eh.
Wewe umezingua, yani wewe sio kutoa sidi kwanza hapo si ndo vile ukatuachia kopo tupu.
Sasa mwenyewe wewe angalia yule mtoto mwenyewe kwanza alivyokuwa mbichi. Mtoto kwanza mwembamba kidogo yani.
Ah, sema je wanangu je kusoma sha kweli wa nini yani?
Ndio.
Katoto cha watu kale cheupe mekakamia hadi dakika za mwisho mnataka hata kukakirisha wanangu.
Mwanangu hakika sasa unajua namna gani ukimwangalia mtoto kwanza yeye alivyokuwa mwembamba, si unajua?
Kopo. Au sio?
Mtoto katulia ni ya. Yani hapa yani.
Au sio, sio ukaamua kutuachia madamu tu pale uloda wote ukachukua wewe, si?
Ah. Ah, uloda wapi mwanangu, mbona wewe mwenyewe ulijishindia?
Au sio? Kwa kuwa cheupe nini?
Bwana, mbona washaanza hizo? Eh?
Kwa kuwa katoto cheupe nini?
Mtoto ule. Ah, yani pale nilipokuweka na mpakati pale. Yaani kani eh? Eh, nakubali.
Wala.
Sio poa. Bala. Afuzeni ya.
Anko,
Eh.
naona pilika pilika zinaendelea.
Ni kweli maana naona majani yanajaajaa, tumelima juzi tu hapa.
Ndio.
Naona yanajaajaa. Wewe mwenzangu una kazi ya kuzurura tu, kuzurura tu, shughuli zinazofanyika hazieleweki. Lakini ungekuwa unaamka unalima hapa, hata ungelima hata pale. Ingekuwa afadhali.
Hamna anko. Eka eka tu.
Weka eka.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nakwambia kitu kimoja bwana. Hivi unajua mambo unayoyafanya hayafanani na wewe kabisa. Na haitakiwi ufanye hivyo unayoyafanya. Hivi unajua kabisa kuwa mkoba unakuhitaji wewe?
Anko, naelewa kuwa mikoba inanihitaji. Lakini ni eka eka tu anko.
Yaani hizo safari zako za hapa na pale zinanichosha anko. Kaa ujue mambo unayoyafanya na kusisitiza tena anko. Hivi vitu sio vya masiala bwana. Ujana usikuchanganye. Maana una mizunguko ya huko kule kule, cha maana sikioni. Aya, leo una safari gani?
Na kuna sehemu naelekea tu.
Unaona? Kuna cha maana kipi?
Lakini anko, mimi nimeshakuelewa. Na ninatambua kuwa mikoba mimi inanihitaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ruhusa yako.
Kwa leo kwa ruksa kwangu itakuwa ngumu. Sababu gani? Kuna kazi natakiwa tukafanye. Na ndio maana sijachelewa kukaa huko ndani. Najua ningekaa ndani ungetoka wewe kama nyoka. Shu! Nikaanza kazi hapa, maana ukitoka tu kuna kazi natakiwa tukafanye. Kwa hiyo hizo safari zingine achana nazo.
Okay, sawa. Nimekuelewa.
Haya, sawa.
Kaka ndo huyu hapa alioniibia simu mimi. Ndo alinikaba mimi pamoja na viatu kachukua.
Vipi babu, mbona siwaelewi vipi?
Oya.
Eh?
Mimi sitaki kukujua, sihitaji kukufahamu kivyo vyote vile. Naomba urudishe zaga la huyu dogo.
Sina zaga la mtu yoyote mimi hapa.
Ulichukua simu yangu pamoja na viatu.
Simu gani nichukua wewe? Wewe unanijua mimi wewe?
Sikia.
Eh?
Unarudisha zaga urudishi? Oya.
Oya.
Unarudisha zaga urudishi?
Oya, sikiliza babu. Sikujui nifahamu, sio? Kila mmoja afuate shughuli zake.
Oya.
Hivi ni mara ngapi nimekwambia kuwa mimi nakupenda? Ni mara ngapi nimejaribu kuzieleza hisia zangu juu yako, lakini unashindwa kunielewa. Mimi leo nataka kusikia neno moja tu, kwa unanipenda ama unipendi. Ni heri nikabaki na maumivu ambayo nimeshatambua ukweli zidi yangu.
Unajua nini? Kiukweli nilikuwa mimi sihitaji kuwa na mahusiano kwa sasa, kutokana na mambo yaliyonikuta hapo nyuma. Yananipa changamoto sana nyingi kwa moyo. Hapo isitoshe, sihitaji kuharibia mimi CV. Alafu kiukweli sitaki kukufedhehesha. Jamii itanifikiriaje mimi au itafikiriaje?
Mimi najua kila kitu. Yaani najua kila kitu kilichotokea zidi yako. Na mimi nimeshajitoa kwa kila kitu, na kama unakumbuka, mimi sijaanza kukupenda leo, nimeanza kukupenda kabla. Na mpaka sasa bado nakupenda. Mimi nitakupenda kwa hali yoyote ile utakayokuwa nayo. Yaani mimi sitajali chochote kile kukuhusu wewe. Zuu, nataka kusikia kitu kimoja tu. Unanipenda ama unipendi? Nijue hilo tu.